Mwende mkamwambie Kajala, Obinna namtafuta, mimi namleta Kenya, na akikubali namuoa.
True story.
True story.
Lakini naona kama ambao kuna story ambayo Harmonize kidogo kama ambayo inasemekana eti kama ambao, lakini inasemekana kwamba kuna vitu yani kama ambao wanajaribu
No, si ni ex wa Harmonize. Wanajaribu kurudi. Ni sawa, wanaume wote wakutane kwenye kiwanja. Harmonize boys wangu, rafiki yangu sana. Tupatane pale kwenye uwanja. Sasa unajua kuna ile wanasemanga.
Wanasema
Sasa nataka kusema hivi. Kajala wewe ushamdate Harmonize, ushajua. Sasa si ujaribu kitu kipya.
Kenya.
Kitu kipya Kenya. Kuja nikupe mapenzi ya Kijaluo. Nikuimbie bado, nakuimbia pia mimi naenda gym nini nini. Black Beauty naitwa Dark Chocolate, handsome boy, single boy, Kajala Obinna, Obinna Kajala.
Amazing. Kajala, ujumbe huo unao.
Ambiwe.
Baadaye nitakuandalisha namna nitaonana na Kajala.
Ya huyo tu ni Oga Obinna, comedian hapa nchini Kenya, ambaye pia akiwa tu anafanya interview na Willy M Tuva ameweza kuulizwa tu kuhusiana na yeye akuweza kuoa hivi karibuni, na mtu ambaye pia ameweza kumtaja katika hiyo interview, kama hiyo video ambayo pia umeweza kutazama hapo, ameweza kumtaja aliyekuwa ex wa Harmonize Kajala, ambaye pia sasa hivi pia Harmonize anamfuatilia kwa karibu sana, ambaye pia siku za hivi karibuni anasema ya kwamba ana miss Kajala sana, lakini tu Oga Obinna tu ameweza come in na kuweza kusema pia yeye mara nyingi zaidi anamfuatilia Kajala karibu, na pia yeye anamtaka na yuko ready kuweza kumuoa, kumleta tu hapa nchini Kenya, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi watakuwa wanasubiri kutoa reaction zao kutoka kwa Kajala, ambaye pia ni mmoja tu wa socialite kule Tanzania, ambaye pia mara nyingi tu zaidi hatembei hapa nchini Kenya sana. Mara ya mwisho tu kuweza kumuona hapa nchini Kenya ilikuwa last year, wakati ambao pia alikuwa tu anafanya interview na mzazi William Tuva, na labda atakuwa anatoa reactions za kwake baada tu ya Oga Obinna kuweza kusema ya kwamba anamtaka, kwa sababu tayari Kajala aliweza kusema yuko single na hayuko interested kabisa kurudiana na Harmonize, licha ya Harmonize kuweza kusema kwamba yuko tayari kuweza kumnunulia gari ama Range Rover nyingine ya Kajala 3, ambao pia mara ya kwanza tu aliweza kumnunulia Range Rover fulani hivi ambao pia aliweza kupea jina kama Kajala 1, na this time round ameweza kupata competition kubwa sana kutoka kwa mmoja wa baadhi ya comedian hapa nchini Kenya, Oga Obinna. Ni issue ambao pia atakuwa tunafuatilia kuweza kuona itaweza kufika wapi baada tu ya Oga Obinna kuweza kutishia Harmonize kuweza kuchukua Kajala kama yeye ataweza kufanikiwa kabisa. Ni issue ambayo pia tutakuwa tunasubiria kutoka ama reaction kutoka kwa Harmonize. Kumbuka katika Udaku 254 tunakupatia story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya.
Baby wa baby.
Now.
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.